Huyu unayemtazama hapo juu ya gari ni Marioo, na hii ni picha yake ya muda mrefu sana kipindi anafanya kazi garage. In case ulikuwa hujui, Marioo ametokea katika maisha hayo, alikuwa ni fundi garage, fundi wa kutengeneza magari kabla ya kuingia rasmi kwenye muziki. Sasa ameiweka picha hii kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, mwamba huyu hapa, kesho atakuwa Mainzone. Hashtag hapa TBT, fundi welding tufundi muziki, yani kutoka fundi wa kuchomelea kushinda garage na nini mpaka kuwa mwanamuziki. Watu wengi sana wamekuja hapa kwenye sehemu ya comments. Kiukweli ukitazama hii picha ni inspiration tosha ya kuona kwamba watu wanatoka from zero to hero, yani kutoka sehemu ambayo ulikuwa hauna kitu ama utambuliki ama uheshimiki hivyo mpaka kufika sehemu ambayo sasa hivi ana mashabiki wengi sana, amekuwa akiburudisha kupitia muziki. Nimeona huyu ameandika maisha haya da, mwingine ameandika kabla hajatoboa pua, mwingine ameandika sasa hapo unaongoza treni au umepanda kama lifti. Mwingine ameandika sasa itakuwaje jamani, huo muonekano sio poa Marioo. Mwingine ameandika ndo huo weupe ukaja je? Ukajaje anauliza hapa. Mwingine ameandika pesa inaongea bwana. Huyu mwingine ameandika maisha ni safari kweli, nimeamini huyu ni Marioo, mbona kama sioni ukweli. Mwingine ameandika kumbe hiyo ilikuwa sio rangi yako kaka. Huyu mwingine ameandika yule mwamba ndio huyu hapa. So hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameziweka kwenye post hii ya Marioo ambayo ina muda mfupi sana tangu ameiweka, na tayari kuna hiyo interaction kubwa sana ya wengi sana wakija hapa kucheka, wengine wako inspired kuona namna ambavyo ameweza kuchange game ya maisha yake, na sasa hivi kidogo hali wanasema mambo ni mazuri kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akala anachokitaka, akafanya anachokitaka, anamiliki magari pia, anaishi maisha mazuri na vitu vingine kama hivyo kupitia muziki. Lakini huku ndiko ambako ametokea akiwa kama fundi garage. Na nilisikia moja ya interview yake anasema kwamba moja ya vitu ambavyo ana plan kuja kuvifanya ni kuja kufungua garage ambayo itaajiri watu. Kwa hiyo ni kama hataki kusahau kile ambacho kilimtengeneza, kile ambacho alianza nacho mwanzoni kabisa kabla ya kufika kuwa mwanamuziki. Na ndio maana anasema anaona kuna haja pengine ya kutengeneza hiyo fursa ya kuwa na garage ambayo itaajiri watu ama vijana wenzake wengi sana ambao wapo huko mtaani na bado wanapambania ndoto zao. Anyway, hongera sana kwa Marioo kwa kuweza kutoboa. Anasema haikuwa rahisi, hakuna jambo rahisi siku zote katika maisha, mapambano ndo huwa ni siri ya ushindi. Unamwonaje Marioo hapo na huyu ambaye unamuona sasa hivi, una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.